Kuwasili kwa mashine hizi katika mtaa wa Mathare kuliashiria mwanzo wa shughuli ambayo imesubiriwa kwa zaidi ya majuma mawili sasa. Ubomoaji wa majumba yasiyotimiza viwango vya ubora, hatua iliyofikiwa kufuatia jengo bovu kuporomoka mtaa wa Huruma na kupelekea watu 51 kufariki.
So this exercise starts today in earnest till all the unsafe buildings, buildings certified to be unsafe, are actually brought down.
Na hapa jengo hili ambalo lilikuwa limejengwa juu ya mabomba ya kupitisha maji taka likibomolewa. Wapangaji waliokuwa hapa wakiwa wameondoka awali kabla ya kukamilika kwa makataa ya siku 7 yaliyokuwa yamewekwa. Huku wenyeji wa hapa wakiangalia kwa umbali shughuli inavyoendelea, wengine walikuwa tayari na vifaa vyao kujinyakulia nyaya baada ya jumba hili kubomolewa.
Serikali wachukue jukumu ya kubomoa hizi manyumba. Zile manyumba zimejengwa kwa sewage line, bomolewe zote. Wasichukue hii kitu kama mzaa alafu wabomoe nyumba moja ama mbili waache.
Hata hivyo, wanaongoza shughuli hii wanahoji kuwa wamezuiliwa kubomoa majumba 18 walioyapangia kufuatia wenye majumba hayo kupata amri ya mahakama kuzuia ubomoaji huo.
Ones that we have problems with are basically commercial. You will remember a building just across Timor on Langata Road. That one, the owner who built actually across the river, went and got a court injunction, which we have also challenged.
Majumba haya yalikuwa na wapangaji chini ya wiki 2 sasa yanabakia magofu kufuatia shughuli ya ubomoaji inayoendelea, na serikali inahoji kuwa ni shughuli itakayochukua muda na itagharimu pesa, lakini itasaidia katika kuondoa uozo uliokuwa katika sekta ya ujenzi hasa jijini Nairobi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mtaa wa Mathare hapa jijini Nairobi, mimi ni Victor Kenani.